Kila siku mimi naumia na mawazo, wapi nitampata mke mwema maishani, atanifuta machozi nikasahau nilikotendwa zamani. Naona kama ngekewa mtoto mzuri kuwa nami maishani, nachomwambia ananielewa. Na hii inahusu sisi wanaume ambao hatuna hela, kwa sababu sometimes unaweza ukapendwa na demu kali kishenzi, yani demu ni mkali mpaka wewe mwenyewe unasema kwani huyu ni mtu au malaika? Lakini wewe ukijiangalia hauna kitu, hauna hela, yani wewe ni mtu ambaye upo wewe na mwili wako, lakini akaja kukupenda mshikaji ambaye hauna kitu chochote. Hivyo unajua mahusiano kama haya yanaogopesha sana. Ukipendwa na mwanamke mzuri mpaka wewe mwenyewe unaogopa kwamba mwanamke amekupenda alafu wewe hauna chochote, kwamba sasa huyu nitampa nini mimi ili aelewe kwamba na mimi pia ni si hauna kitu, hauna kitu, utampa nini? Nampa mwili tu. Wanawake wanapenda vitu vizuri na vitu vizuri vinataka hela. Sasa sio umepata, yani umependwa na mwanamke mzuri, kwenye hayo mahusiano siku zote kuna kuwaga hamna amani kwa mtu aliyependwa sasa ambaye hana kitu. Mwanaume yeyote ambaye hana kitu chochote akipendwa na mwanamke mzuri mpaka yeye mwenyewe anaogopa, anakuwaga hana amani kabisa. Anaelewa kabisa muda wowote kinaumana, muda wowote anaachwa. Zali sio miaka ya leo.